Kwa hiyo inanitosha.
Umepanga chumba cha gharama gani?
15,000 chumba cha giza.
Umeolewa?
Hapana, bado.
Una mchumba?
Mchumba ninaye ila sio kivile.
Kwa nini sio kivipi?
Wanaume wa sasa hivi wana matukio mengi. Unaweza ukampenda mtu afu yeye hajakupenda. Au unaweza ukawa na mtu naye ana mahusiano mengine, kwa mwisho wa siku unaishia tu kuumia. Kwa sasa hivi bora tu utafute pesa.
Ushawahi kupitia mazingira ya kuumia?
Sana, nimeshaumizwaga sana.
Ilikuwaje? Uchukua mume wa mtu au mtu mwenye mpenzi wake au inakuwaje?
Hapana, yani ni ile nimempenda mtu alafu mtu yani kama hatuko sawa. Yani unampenda mtu alafu yeye hayuko tayari kuwa na wewe. Kwa hiyo unakuta kama unamforce uwe naye kitu ambacho hakiwezekani. La mapenzi mpendane. So unampenda mwenzio alafu yeye hakupendi, ana mambo mengi, kila siku anakupiga matukio. Kwa asilimia kubwa wadada wengi tunaumizwa na mapenzi.
Ila sio nyinyi pia ndio mnakuwa na matukio.
Hapana, yani chanzo cha matukio ya mwanamke nyuma yupo mwanaume ambaye ashamuumiza.
Kweli?
Kwa sababu asilimia nyingi wanaume wanajua ile kwamba popote mimi mapenzi nitayapata. Ila kwa sisi wadada unaweza ukawa na mwanaume mmoja ukampenda, lakini akawa chanzo cha wewe kuwa na mambo mengine ya nje ambayo hukutaka hata kuwa nayo.
Aisee, pole.
Asante.
Kwa hiyo ushakata tamaa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano?
Na kwa sasa hivi hapana, bado sana, labda tu niwe na subira, mwanaume atakayejitokeza moja kwa moja aende nyumbani kwetu. Kama anaenda kuniposa, zeni apeleke barua anioe, tuishi pamoja, yani kwa ndoa. Lakini sio mahusiano, leo umeishi naye mmeachana, upo na wewe umeachana, hivyo hapana. Bora uteseke ukiwa upo kwenye ndoa kuliko kwenye mahusiano. Bora uteseke kwenye ndoa kuliko kwenye mahusiano. Kwa sababu kwenye ndoa unajua tayari nishaolewa, kwa kila kinachotokea unaweza ukakikabili, ukavumilia, maisha yakasonga mbele.
Na uko serious kweli kama ikitokea mtu anataka kukuoa uko sawa?
100%, yani moja kwa moja twende nyumbani kwetu, anipeleke nyumbani kwao, aanze process za mahari, anivishe pete, zeni tuoane.
Hutaki mambo ya kudanganyana.
Hapana, wanaume sasa hivi ni waongo, afu ni matapeli. Leo uko naye, yani kabla hujaingia naye kwenye mahusiano, ana vishawishi vingi, unahitaji hiki anakutimizia, lakini ukishalala naye tu ndo kama umempoteza. Sasa mimi sitaki hivyo.
Na nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani ni Tanga.
Tanga. Tanga raha.
Sana.
Na mabinti wa Tanga mnasifika kwa mnapenda sana ndoa na mnadumu kwenye ndoa.
Kwa yani asilimia kubwa. Cha kwanza ni wavumilivu, tuna upendo, afu ni wachapakazi. Ukiwa mwanamke wa Kisambaa umepata mke.
Kabisa.
100%.
Watu watakutafuta kweli, unahitaji ndoa kweli?
100%, yani yoyote ambaye yuko tayari kuwa na mimi, amelizika na mimi, ajitokeze. Kikubwa tu ana mapenzi ya dhati, asiwe muongo.